And I'm really sorry. So like I'm here to apologize like how sorry I am. Sababu ni kitu hata mimi mwenyewe pande yangu sikuwa na expect.
Welcome and welcome again to my YouTube channel. Today nimeamka in the morning, sikuwa nahisi vizuri, so nikaomba ruhusa, nikasema wacha nipumzike kidogo. But again, hatujameet na Lavender for the last I guess some 4 days I guess.
4 days.
Na nikasema wacha amenipigia simu akaniambia nitafute time at least tuongee. Ni ndio maana nimechukua hiyo opportunity ya hii leave ya siku moja at least tupatane na yeye tuongee moja mbili, na tujaribu kuona kama tutasikizana na find way forward. Sorry for that, niko na hiccups na zimekataa kupotea. So Lavender, hi.
Hi.
Uko aje?
Mi niko poa, nikahoma tu na ka headache ingine severe.
Okay.
But I guess I'll be fine.
Umemeza dawa?
Mhm. Sasa ulituma ilikuwa ya dawa.
Okay. So niambie.
Bedha mi akini nimekuita hapa like tuongee. Hizo 4 days tumekuwa tukiongea kwa simu. And I feel like bedha nilikosea. Nilikukosea. And I'm really sorry. So like I'm here to apologize like how sorry I am. Sababu ni kitu hata mimi mwenyewe pande yangu sikuwa na expect. Ili happen tu ghafla. So unaona tu zile vile like vitu happen. So unapata like siwezi zi control. But sasa since ilikuwa isha happen, so I'm like when I'm really sorry for everything.
Yeah, sure.
And I promise kitu kama hiyo haitajirudia tena.
So unajua vitu zili happen so fast.
Yeah.
Na mimi kwa kawaida huwa sijui kuhold grudge na mtu. Na mi understand vitu zingine venye zinafanyika. But again, hata kama nita understand, kuna vitu zingine maybe zitani hurt, unaona? For instance, sasa kama hiyo siku, oh, kama si Ken, ase maybe hata ungeniumiza zaidi. Na ulisikia the threats. Sasa ngoja, sasa mlipatana na mtu kama huyo wapi?
We, nakwambia mimi hata personally can't do.
Like, mlijuana juana aje?
So unajua mnajuanaga na msee. Eh. So tulijuana na yeye like hapo hiyo tu unaona tu ile yenye mnajuana na mtu juu through friendship. Alafu mtu akwambia, "By the way, Lavender, naona tu like me nakutaka hiyo like tu wewe, by the way uko na potential, tunaweza date," stuff kaa hizo. So I was like, since I'm lonely, mbona nisimpe chance?
So but unajua, unaona ukishajuana na mtu through friendship, then mnaenda to an extent of kuingia kwa relationship. Kuna zile vitu huwa tunatarajia. Okay, kuna okay, mi assume maybe umekuwa na muda enough wa kuongea na the guy, then after umeongea na at least unajua tabia zake, ama hakuwa this aggressive nini from before.
Hata yote mtu tulikuwa na mimi na yeye tulikuwa mabeshte, sikuona like hakuwa aggressive. Mbona tu ile yenye nikaa maybe alikuwa ameficha hiyo character. Though like mi pande yangu like ni ule tu unajua kuna ule msee za maybe mlikuwa mna joke kama mnaongea, alafu all of a sudden asha switch tone. Sasa hapo unajuanga, lakini wako zile za hapana ni kitu like unajua tu kuna zile vitu sasa msee unaweza notice but hauko keen kuziona.
So was this the first time uliona akiwa that aggressive ama ashijaribu hata kukunini, maybe raising hands on you?
No, I think Though kuna time fulani ile nilimwambianga aje, sahii baby daddy wangu ako in the picture na tusha sort mambo yetu. Hiyo ndio time alinivuruga kwa rodi. Mbona ile yenye watu wazee aki attention wase wamejaa hapo wanataka kujua nini na happen. So nikauliza kwani kupenda mtu is it by force? Alafu unajua pata mimi vitu zenye mimi nataka si zenye yeye anataka. Yaani unapata mtu anakuambia around kitu saa 4, Lavender kuja, sio unashangaa nikienda hiyo saa 4 mtoto ndaachia nani hiyo saa 4 usiku, si unaona hakuna. So kwa pata nilikuwa najua tu kuna tu zile ilifikanga place nikaanza kujicut off pole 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 pole.
But I guess huwezi tu cut mtu kwa maisha yako tu hivyo simply. Ni kitu maybe unafaa kuwa umekaa chini alafu mnaamua aje, mali imefika haiwezi, unaona, before you decide to move on, na mnafaa kuwa mmesikizana to an extent that in case uondoke kwa maisha yake ama muamue kuachana, kila mtu atakuwa comfortable.
But I guess
Did you ever sit down mkaongelea mambo naye?
like but then tumeongea naye mara kadhaa because ni something like haiwezi work. Unajua kuna ile una dating na msee one month, two, ya tatu unaona hii kitu haiwezi work, haiwezi.
Okay.
Mbona ile hata alafu huo msee hata ukimwambia unaongea kwambianga tu nita change, nita change. Sasa unaona?
So maybe hiyo point nilimwambia maybe sasa mimi naye tusha sort ma issues zetu, ndio sasa ni kama like nikaa hataki kukubali yenyewe hii kitu haiwezi kuwa.
Okay.
Eh.
So guys, I think mna feel hizo hiccups. Na the hiccups ni from a medicine. Kuna mahali kwa magoti nilikuwa nimeumia hiyo day. So nikapewa dawa fulani inaitwa dexamethasone, ni ya ku nini, ina kama uko na inflammation mahali inapunguza. So but side effect yake ni inakupea hiccups. Like I've been experiencing the hiccups almost 6 hours now, but I think everything itakuwa sawa. So kwa hivyo umesema mlikaa chini mkaongea.
Yeah, like ni kitu tumekuwa tukiongea, unajua mimi naye nilikuwa nishamwambia kitu haiwezi work. Unajua kuna ile unajiweingi unasema hapa mimi nayo siwezani hizo makelele kwanza. Na mimi pia mimi si mtu wa makelele, sipendi drama. So nilikuwa nishamwambia, so iko sio ndio sasa hiyo ndio hiyo part sasa ilimuuma zaidi.
Okay. Normally okay, huwa na behave aje around Jaden?
Ndio anabehave aje like sijai introduce Jaden kwake.
Like thank you.
Ati thank you.
Thank you, cause mi siwezi taka mtu, unajua mi sipendi vurugu by the way. Na siku zote tumekaa naye sidhani ni sijui kama tushaivurugana ile ya very, very serious.
Na unajua pia
Maybe kama ushiona nikiwa aggressive, maybe ni ile siku tulikuwa tunaulizana sijui mbona mtu anafanya ni kwa mtandao peke yake. Na from there sidhani kama tushaivurugana.
eh.
So do you think kulingana venye unamjua ni mtu ambaye anaweza ako na ile anaweza kuwa na yani anaweza kupenda bila kukunini, bila kukuvuruga, ama hiyo ni domestic violence mtu anajitakia?
Na hiyo ndio kusema tu ukweli, hata sasa umekuwa huyu naye haiwezi. Hey. Mzee ako aggressive hiyo design. Unaona ule mzee hata maybe ulikuwa unamwambia kazi. Alafu ni ule mzee anatakanga tu amekuambia ndio na stand hivyo. Una yangu haiwezi, like haijawahi.
Opinion yako I count.
Au pia mimi pande yangu nilipiganga hakuna haja ni maji ya kujiweka kwa kiatu yangu na date tu boy.
Okay.
Niende nimeintroduce mtoi wangu ati huyu ndio babako. Tuachane, niende ni date mwingine ni msaidi mtu yeye ata grow up akiona ile like hata mwenyewe hata kurespect, hata kwa ile respect ina kwa sababu anashangaa leo ni huyu, kesho ni huyu.
Ni kweli. Kesho ni mwingine ni nini?
So unaona like that respect haitakuwa. So mi pande yangu I was like, let me kwanza protect my kid, nijue na huyu msee like ile long enough nijue character yake everything, ndo finally nikuje nifanye nini? Nimuintroduce. So but that was kinda surprised. Ati anafanyanga kila kitu.
By the way, that reminds me. So ananiambia analipa fee, at the same time analipa keja. So niko zile za then unajua mimi najuanga, unaona kama nimelemewa, mimi ongea na Faustin. Namwambia hadi si ati nimtume akulipa ama kumwambia akutumie. Namwambianga oh, niko chini kidesign fulani. So kama unaweza kuwa na this and that somewhere, unaweza nisaidia kufanya nini? Unaweza nisaidia kidogo afu nda refund. Unaona? You know life is so hard. Na sometimes inafikanga mahali mtu analemewa. But mwenye amekuwa tu option ya kusaidia ni Faustin. Unaona? Sababu nilikuwa nashangaa anafanya kila kitu. Mimi nikashangaa, rada.
Ah, hiyo sasa mi pande yangu kwa tu ni ile anasema hivyo ndo at least ile ndo alikuwa anajibuyia nini.
Alikuwa anajibuyia nini point.
Umeona ule msee mwenye hata unaweza mpigia simu umwambie msee nimekwama mahali, anakuambia ngoja sahi sahi. Hiyo sahi sahi then kuna pesa itaingia. Akwambia nipe dakika 5. After 5 minutes kimflash, msee kumbe alishazima simu.
So your conversation imekuanga aje from on and off?
Like imekuanga tu on and off. Unaweza chat vizuri nafika mahali msee ashajam. So unashangaa amekutumia kiparagraph. Shangaa nimefanya nini ndio hii paragraph nitumiwe. Like sasa mimi personally I was like maybe ako na issue, ako tu na issue zake za maybe mtongo aje anga kitu kama hizo.
Okay.
Eh.
So amekutafuta since then.
Hatujaongea. Si mimi nikwambia like hata mi by the saying I don't think I'm ready to talk to him sababu how mzee alikudisrespect.
So inamaanisha amejaribu kutafuta but hujampatia chance ya kuongea na yeye.
But I can't really tell kwa sababu niko na lines mbili. Ile yenye namba ako nayo ndo nilitoa kwa simu. So like nikwambia like pande yake nataka tu anipe peace. Alafu unajua hajui place nakaa. So na kunitafuta itakuwa ngumu.
So mi hata nilikuwa nashangaa na hiyo siku mlipatana aje?
Ah, like kuna bedhe kuna hapo hivyo area kuna saloon fulani mi like kuna ile unapiganga hesabu hadi kama una do dem anakuja kufanyia blow dry.
So kwa time alinipeleka hapo. So hapo ndo najuanga ile umeona Lavender, ukimwona mwambie namtafuta, but like kufika hata mpaka place nakaa bado. So ni kama hiyo unasemanga tu maybe ule mtu maybe inaweza kuwa maybe by coincidence.
Okay.
Because that time I remember alikam kwa salon, nikamwambia nisaidie simu yako nipigie mtu. So mimi nikamwambia juu nilikuwa na minutes. So mimi sikujua alipigia nani. Cause mwenyewe angalia ile unapatanga maybe ulisaidia msee simu apige, but ukiangalia hiyo call ya mwisho unaona like hakuna, unashangaa. Maybe sasa alidelete after making that call. So sikujua.
Okay.
Eh.
So after everything happened, ni nini, do you feel kuna kitu imechange?
Yeah, but then mi pandangu. Hey, nimekwambia, I think you have really really changed a lot.
Me? But we talk.
Hata kama we talk, but that like hatuko that, unajua kuna ile kuongea unasemanga hii conversation inakaa kinda nitongwaje, siweke deep ama serious, something like that.
Ish, ish, ish.
Eh, like sasa unajua kuna tu ile yenye wewe ushazoea Lavender anaongea hivi, lakini tena all of a sudden usikie Lavender amechange maybe tones. Unaona tu utabaki tu ukijijazianga tu hivyo. So mi pande yangu yenyewe you have really changed. Like I feel like sasa uko so distant.
But we almost talk every day.
Sikatai, lakini you don't forget sasa tukiongeanga point yako inakuanga tu mtoi wako aje, everything, like say everything about you iko so based on the kid, not Lavender.
No, imagine from that day after kuona the aggressiveness of that guy, nimekuwa so worried about the kid and you. Because unajua if I insisted on ama kuanza kuvurugana na yeye, I would have maybe put wewe na Jaden kwa ngori, unaona? Maybe huyu msee hadi hata anaweza niibia mtoto, unaona? Ama akuharm in a way, unaona? So that's why most of the time naweza kuwa niko comfortable, naweza kuwa naongea naye but niko na ile mawazo, unaona? Kama saa hii unaona venye maisha ni ngumu. Saa hii nikisema maybe I want to move you, juu one thing I know, kama alikupata karibu na mahali unaishi, hiyo ni kumaanisha akitaka kuje mahali mpaka kwa nyumba hawezi shindwa. Anaweza tu time ukiingia tu makejani akufuate tu nyuma, unaona?
Yeah.
So hiyo nimekuwa stress sana kwangu. Juu siwezi, unajua saa hii siko in a position ati naweza patikana kwangu nijisaidie juu man, so unaelewa venye maisha iko, hakuna do. We struggling. So imagine tena mtu akuibia mtoto alafu aanze kukwambia I need this and this amount of money kama unataka nimrelease. Unaona? So itakuwa so painful kwangu. Unaona?
Yeah, unajua sasa mtu akitaka kukuhurt, mtu akitaka juu mtu akitaka ile kutupiga vita, maybe they don't, anaona tu acha nichukue mtu wao ndio sasa niwatese.
So hizo ndio worries niko nazo. Na actually nothing has changed. Juu anajua that's the only weak point we have.
Yeah.
So unaona hii maneno tunafaa kushughulikiaje?
Mi pande yangu like okay, currently siwezi kuambia, but mi pande yangu unajua ndio ile time nakaa, nilikuwa nakaa hivi najiambia ile I wish ningekuwa hiyo time ulikuwa unaniambia to move in, ningekwambia tuende back, tungekuwa tusha prevent everything, kwa sababu hiyo maybe hiyo time angeona yenyewe udem ako serious about yeye na baby daddy wake wako tu wenyewe washarudiana hivyo sasa. So maybe nilikuwa namwambia, lakini anaona kama bado unaishi peke yako, hiyo ni uongo, si ndio?
Yeah.
Eh, so alafu unaona like niko tu by the umeona ile yenyewe sasa exactly sijui.
So you don't think mnaweza kaa chini na yeye msikizane mseme aje, you know, we have tried this but sioni kama inawaka, ama ni mtu atakuja tena aanze kuvuruga?
Unajua mtu aggressive, hata mseme tu mnakuja kuongea ile a peaceful talk. Obvious from that peaceful talk atatafuta point ya tena kukuvuruga.
Okay.
Eh, like I'm sure uliona like juzi unajua niliangalia hiyo video cause niliona ni mse rough, in short nako rough. So na mimi si alafu mse I'm very delicate. Akinivuruga mse ni kesi ingine.
Ufai. Unajua mimi hakuna kitu mimi huchukia kama stories za domestic violence.
Yeah.
Juu mi naamini aje kuna kukosana na kuelewana. So sometimes na ni kukaa chini, vitu haziwezi enda tu your way always. Sometimes inakuanga against you.
That's
Na ni kukaa tu chini ujue unadai nini. Unaona? Na ukifeel hakuna haja uforce kitu yenye haiwezi happen. Unaona? So like for him I feel ana force too much. Na si ati ni msee yako hapo mwenye watu unaweza depend on kwa zile za he will always Be there.
Alafu okay, unajua by the way, I guess by the way, kuna point fulani I guess sijaguzia, like that guy, like according to venye mimi muangalia, like hata yeye kuongea, sasa ni msee ako hapo like ile juu ya love. Because there was a time tulikuwa na mimi, yeye na mabeshte. So unaonanga like ile pressure mbogi na kuambianga, huyu Lavender ni dem mwingine fit. Huyu dem mchukue tu umweke kwa nyumba, alafu piga shughuli zako. Wewe bora unamprovidea kwa sasa. So maybe wapata like yeah, anataka tu maybe ananipigania tu ile anaenda niweke kwake. But sasa kwa hizo vitu zingine siko counted hapo hivyo. Sasa unaona ile tu ya kufurahisha mbogi.
Hiyo ni mbaya, unajua, naona the first thing before uamue sasa maybe kuwa in a relationship na mtu it's all about the heart, unaona? You know, if you love and respect someone, vitu zinakuwa at least easier, unaona? But when you ukipendea mtu kitu, tuseme because maybe ako in a way, ama anakaa, ama ni mrembo, ama ako na this and that advantage, inakuwa kazi, kuna venye tu inaumiza, si ndio?
Hiyo ni ukweli.
Juu itafika tu mahali ile kitu yenye wewe unataka, roho yako inataka, si kitu inafanya nini?
Inapata.
Inapata. So hizo ndio sasa mastori za cheating and everything zinaanza kuingilia hapo. Unapata una attention yake na yeye hana attention yako.
Sasa nile nikaa tu nyinyi mko tu hapo for the sake ya muonekane na the outside people, but deep down hata nyinyi wenyewe hata like mko tu.
But I guess anafaa kuwa ni mtu mzima, anafaa kuelewa venye vitu ziuenda.
No, that's why najiambia mimi sahi yake sijui. Juu yenyewe pande yangu mimi na wewe, I think by the way we are good venye tuko, but so now the moment Anthony ako in the picture, everything's ina kwangu pande yangu iko so complicated.
Okay.
Eh.
So okay, mbona basi akupiganie alafu ashindwe kukutafuta?
Sasa nakwambia tu ile I'm sure like mimi si nakwambia, I guess tu ni ile hataki kuni lose maybe juu venye marafiki wake watamcheka. Unge ile maybe like for example when Ken maybe kuna ile tu unajua kuna ile tu design Ken anaweza kucheka like hivyo sasa. So maybe hataki hiyo story ya kuchekelewa na marafiki. So ako tu hapo ile like I want Lavender, but hayuko yeye mwenyewe hayuko ready for that commitment. Kwa sababu unapata hadi kwa conversation yetu hatuko that more tangu aje consistency.
Oh, okay.
So unapata like leo mmeongea, mnaweza hata kaa tena kitu kama hata 2 weeks hamjaongea, no phone call. Zake zikishika tena akojua amekutext. Unaona ni mtu anakutafuta kati yeye mwenyewe anakutaka, sio wakati wewe unaona hivyo sasa.
Well, so hivyo ndio vitu ziko kwa ground. Ni mtu anapigania kitu ambayo ajui kama anataka ama hataki. Is never there kulingana na venye Lavender anasema. So mi hata nashangaa basi ni nini inafanya sasa hata apiganie na hayuko hapo na hataki kuwa hapo na already ashaambiwa haiwezi. Hiyo ndio swali mimi najiuliza. Mi hadi mimi niko confused. Guys, advise me on a step that nafaa kutake.